Mambo yote ambayo yanaendelea katika nchi yote ambayo ni chukizo kwa Mungu ni matokeo ya watu katika nchi kukosa kumwogopa Mungu. Ukiona uongozi ni mbaya, ukiona watu hawafurahii uongozi uliopo, majority of people, wingi wa watu walalamika kwa sababu ya uongozi uliopo, tafsiri ni kwamba Mungu hayupo kwenye ile eneo, kwa sababu Mungu anakaa katikati ya watu. So kwa nini watu wasifurahishwe Mungu atawalapo? Kwa sababu nimekuambia siku moja, ukitawala wewe kama mtu wa Mungu, maana yake ni Mungu anatawala. So haiwezekani Mungu anatawala alafu sisi tulio wa Mungu tusifurahishwe na kile ambacho Mungu anakifanya. Haiwezekani. Ukiona mahali popote ambapo watu wanalalamika, iwe ni kwenye ofisi, kwenye utawala, kwenye mambo ya siasa, kwenye uongozi, watu hawafurahishwi na kiongozi aliyoko hapo. Na isio ni watu wawili, watu watatu. Kuna watu tu Mungu jinsi walivyoumbwa, watu wa kupinga tu. Hatofanya mema kiasi gani, watapinga tu. So tena hao. Nazungumzia wingi wa watu wakilalamika, hatufurahii, hatufurahii. Tafsiri yake ni kwamba Mungu hayupo. Na kama Mungu hayupo kwenye hilo eneo, tafsiri yake ni kwamba yatafanyika mavitu ambayo hayana hofu ya Mungu ndani yake. So mauaji ni kawaida, chuki ni kawaida, watu kuteswa ni kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayupo kwenye hilo eneo. So kwenye taifa letu la Tanzania, nini Mungu anasema sasa? Mungu anaita kutokea Sayuni. Mungu anaita kwamba watu wamepoteza hofu na mimi. Hawahofu tena kufa, hawahofu tena kwamba kuna mauti, hawahofu tena kwamba kuna judgment, kuna hukumu. Watu wanaishi kana kwamba wataishi milele. Ndio Mungu amenituma leo niwaambie Watanzania, Mungu anasema hofu ya watu dhidi yake hamna tena. Watu kuogopa Mungu hakupo tena. Na neno kuogopa kwa tafsiri ya kibibilia ni kumcha. Kumcha Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. So kama watu hawamchi Bwana, manake maarifa yamekosekana. So kama maarifa ya kimungu yamekosekana, watu wataendesha nchi kwa kutumia mawazo yao. Na kwa sababu sio familia zao, sio maisha yao, ni maisha ya watu wengine. Wataendelea kufurahia wao, ila wanaofanyiwa hawatafurahia. Kwa sababu ukimcha Mungu anakupa maarifa. Na kwenye maarifa kuna hekima. Kwa hiyo wapumbavu hawamchi Bwana. Na kwa sababu hawamchi Bwana, nini matokeo yao? Wamekosa nini? Hekima na adabu. So kiongozi yoyote ambaye hana hofu ya Mungu ndani yake, hana adabu na hana hekima, haijalishi anaheshimika kiasi gani, kama tu hana hofu ya Mungu ndani yake, hana adabu na hana hekima. Hii sio Dennis anayesema, hii ni Mithali. Suleiman anazungumza, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. So maarifa ya kimungu hayapataki kusoma sana, ni kumuogopa, ni kumcha, ni kufuata sheria zake. Anakupa maarifa, anakupa hekima, anakupa utaratibu namna gani unatakiwa uendeshe mambo. Ukikosa hayo, unakosa adabu na hekima. Manager ambaye analiliwa na watu ofisini kwake mara zote, hamna mtu anayefurahia uongozi wake, ni kwa sababu amekosa adabu na amekosa hekima. Na hiyo yote ni kwa sababu amekosa kumcha Bwana. Hofu ya Bwana ni mwanzo wa maarifa. Wapumbavu huchukia hekima na mafundisho. So mtu anaambiwa hivi sivyo, msifanye hivi, yeye anachukia ile kuonywa. Hana hofu ya Mungu. Hana hofu ya Mungu. Unawezaje kuhatarisha maisha ya mwenzako na hajakukosea wewe? Hajakuchukulia mkeo, hajakupigia mwanao, hajafanya chochote, ila kwa sababu tu kuna oda fulani umepewa ambayo imetoka kwa mtu ambaye hana hofu ya Mungu, wewe unatekeleza na hautapona. Yaani sasa hivi ukiniambia nimuue huyu, hata kama nakuheshimu kiasi gani, nikimuua huyu mbele za Mungu siwezi kusema hivi, Mungu mimi ningefanya nini? Niliambiwa. No. No. Tunatii sehemu ambayo tunajua haki inafuata.